Rejea humu nchini, tuzamie taarifa nyinginezo ambapo aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu na washtakiwa wenzake wawili wamepata pigo kubwa baada ya Mahakama Kuu kukataa jaribio lao la pili la kutaka kuachiliwa kwa dhamana, wakisubiri kuamuliwa kwa rufaa yao katika kesi ya ufisadi ya shilingi milioni 588. Wenzake wawili walifungwa kwa kosa la ufisadi wa shilingi milioni 588 katika uamuzi uliotolewa na Jaji Lucy Njuguna. Waititu, Charles Chege na Lucas Mwangi watasalia gerezani hadi rufaa zao zisikizwe na kuamuliwa.
Not a review, nor is it challenging that ruling. This court notes that the prayers in has had the substantive application, I mean the substantive appeal. Insofar as the present application is concerned, and for the reasons that this court has given, the court holds the strong view that it is factus officio, and therefore I find that the application is devoid of merits and I've struck it out.
Na wakazi na walimu wa eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu, wamejitokeza kutetea hazina ya ustawishaji wa maeneo bunge NGCDF.